Penali tumeshajifunza na kupata uzoefu wa kutosha, tumeshajua na nini tufanye ili tuweze kuvuka kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo safari hii kitu ambacho tunakizungumza sisi kama Simba ni kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa upande wa mashabiki, hii ndio silaha yetu muhimu sana ambayo Simba huwa tunaililia nyakati zote, na hii silaha ndiyo ambayo imetufikisha hapa kuwa timu ya nane kwa ubora barani Afrika. Mashabiki wa Simba wanapoamua jambo lao Benjamin Mkapa, hakuna kibaya kinachoweza kutokea. Chini ya utawala wa mashabiki wa Simba tumewahi kupoteza mechi moja tu dhidi ya Raja Casablanca, lakini chini ya utawala wa mashabiki wa Simba mara zote kunako dimba la Benjamin Mkapa tumekuwa bora kweli kweli, na kwa ubora wao huo huo mashabiki wa Simba wakiamua tarehe 25 tunakwenda kupata matokeo. Ni kweli wako down, lakini lazima tugange yajayo. Kwa namna yeyote ile hatuwezi kuendelea kusononeka kwa kitu ambacho tayari kimeshapita. Tunachokiangalia hivi sasa, tunafanyaje katika mchezo wa tarehe 25, na tukishinda tarehe 25 ile amani ya moyo ya mashabiki itarejea na heshima yetu kama Simba itarejea, na baada hapo tutaendelea.
Kuanzia majira ya saa 5 asubuhi tutakuwa na hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, katika matawi yote ya Vingunguti, zaidi ya matawi 4 tutapita huko kufanya hamasa.
Kiongozi wa serikali, sawa, anapoingiziwa ile.
Majira ya saa 5 asubuhi tutakuwa na hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, katika matawi yote ya Vingunguti, zaidi ya matawi 4 tutapita huko kufanya hamasa. Kwa wale wote ambao watajaaliwa, tukutane Vingunguti, tutawaambia makutano yatakuwa wapi. Tunamalizia kikao cha mwisho kwa ajili ya kwenda kufanya balaa kubwa maeneo ya Vingunguti. Lakini siku ya Alhamis tutakuwa Mbagala kwa Mbiku kwa ajili ya kwenda kufanya amsha amsha na hamasa huko kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25. Letu la mwisho ni moja tu, kila mwana Simba anunue tiketi yake mapema, tukutane benchi.